Maeneo ya Majengo na King'orani mjini Mombasa yalikuwa hayakaliki tena baada ya vijana waliojaa na ghadhabu kuzua rabsha kufuatia mauaji ya mwanaharakati Sheikh Aboud Rogo. Polisi nao wakikabiliana na vijana hao nje ya msikiti wa Majengo ambapo matayarisho ya kuswaliwa kwa maiti ya mwenda zake yalikuwa yafanyike. Njia zikawa hazipitiki tena huku waandamanaji hao wakichoma magari na kuiba mali. Vurugu hilo lilipelekea kufariki kwa mtu mmoja.
Siwezi kusema maana ile bunduki inaonekana ilitumika ni automatic, lakini nikiangalia upande ya dereva nimehesabu mashimo kama 15. Hizo ni risasi kama 15 na zinaweza kuwa hata zaidi ya hizo.
Rogo ambaye pia ni mhubiri wa Kiislamu aliuawa katika eneo la Pirates Beach huko Bamburi alipokuwa akielekea hospitalini. Kulingana na mkewe Hania Said, Rogo alipigwa risasi na watu waliokuwa katika gari ambalo lilikuwa limewafuata kwa muda. Hania aliyenusurika kifo alipata jeraha la risasi. Kifo chake Rogo kimetukia takriban mwezi mmoja tu baada ya kuelezea hofu kuhusu usalama wake. Mnamo tarehe 27 mwezi jana, Rogo na mwenzake Abubakar Shariff walikuwa wamewasili Nairobi ili kusikizwa kwa kesi ya ugaidi nao wakabili, wakati watu wasiojulikana walijaribu kuwateka nyara.
Tumevamiwa na watu wakijiita polisi, wako na pingu, wako na mabunduki. Kuna wenzetu wako kesi kama hizi zetu, wameshikwa kwa njia hii na wamepotea na hawaonekani tena.
Marehemu Rogo alikuwa amewekewa marufuku na Marekani na Umoja wa Mataifa kwa tuhuma za kuhusika na vitendo vya ugaidi na amekuwa akikabiliwa na kesi kadha katika mahakama tofauti hapa nchini. Mnamo Aprili mwaka huu, mwanaharakati mwingine wa Kiislamu Samir Khan alitoweka na maiti yake kupatikana katika mbuga ya wanyama ya Tsavo. Janet Chapia, Citizen Nipashe.